Mataifa matano kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yanatarajiwa kushiriki mazoezi ya kijeshi ya pamoja ya kupambana na ugaidi yatakayofanyika kwa siku 17 jijini Dar es Salaam. Alfred Fabian Kapinga ni mkuu wa tawi la operation na mafunzo jeshini ambaye anazungumzia dhima kubwa ya mazoezi hayo.
Yamejikita katika operesheni za ulinzi wa amani, Peace Support Operations. Na maudhui ya pili yamejikita katika kupambana na ugaidi, counter terrorism. Maana hii ni tishio kubwa sasa hivi hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Zoezi hilo pia limejikita katika kupambana na uharamia, counter piracy. Kama unavyoelewa ndugu waandishi, kwamba nchi za Afrika Mashariki kuanza Kenya na Tanzania zina ukanda kuwa bahari ya Hindi, ambayo mara nyingi ilikuwa imekumbwa na matukio ya kutekwa kwa meli zetu. Kwa hiyo zoezi hili limejikita katika kupambana na aina zote za uharamia katika bahari.
Kapinga amesema mazoezi hayo yatahusisha makamanda wa ngazi za juu.
Nilisema kwamba zoezi hili linahusisha makamanda ambao kazi yao ni kuratibu, kupanga na kusimamia utekelezaji. Hao ndio think tank wa zoezi.
Zoezi litafunguliwa Disemba 7 na Waziri wa Ulinzi na kufungwa Disemba 20 mwaka huu, huku likipewa jina la Ushirikiano Imara, na lilianza kwa mara ya kwanza nchini Rwanda mwaka 2011, baadaye nchini Burundi mwaka 2013 na mwaka 2014, huku Kenya ikiandaa zoezi hilo mwaka 2016 likiwa ni zoezi la medani, ambapo mwaka huu Tanzania itaandaa zoezi kama hilo likifahamika kama kituo cha uamrishaji. Ukiachilia mbali mafunzo haya ambayo yatafanyika hapa Dar es Salaam, lakini imetajwa pia kwamba itaongeza ushirikiano baina ya majeshi ya nchi hizi tano ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.